Yule anayeuza lazima atoe risiti na yule anayenunua lazima apewe risiti.
Wakazi wa mkoa wa Ruvuma wametakiwa kuhakikisha wanadai risiti za kielektroniki wakati wakinunua bidhaa, huku wafanyabiashara nao wakitakiwa kutoa risiti wanapouza bidhaa ili kuisaidia serikali kukusanya kodi iliyo sahihi kwa maendeleo ya taifa. Haya yamesemwa na meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma, Nicodemus Mwakilembe, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Tuwajibike yenye lengo la kuhamasisha wananchi na wafanyabiashara kutimiza wajibu wao wakati wa manunuzi ya bidhaa, huku akiongeza kuwa wananchi wanatakiwa kuhakikisha wanapewa risiti halali kulingana na bidhaa wanazonunua kwa kuzingatia yafuatayo.
Unajuaje kwamba hii risiti ni halali, hasa ya EFD? Unajuaje? Lazima hiyo risiti ya EFD utakayopata iwe na jina la muuzaji. Unajua kabisa kwamba ukikuta haina jina hiyo, manake kama hata mambo yakikubadilikia huko huwezi kurudi kuja kupata ufafanuzi kwa aliyekuuzia, kwa sababu risiti haijulikani. Kwa hiyo lazima iwe na jina, lakini iwe na tarehe halisi ya mauzo, siku uliponunua ionekane na muda. Sijui kama umewahi kuichunguza hiyo risiti. Risiti ya EFD yote ukipata inakuwa na muda, imetolewa saa ngapi, lakini iwe na kiwango halisi cha pesa kinachotolewa kwa bidhaa au huduma. Muuzaji umelipwa 100,000, unaandika 100. Hiyo sio sawa sawa. Lakini wewe mnunuzi umetoa 100,000, unapokea risiti imeandikwa shilingi 100, na wewe utawajibika kwa sababu risiti haiko sawa sawa. Lakini vile vile kuwepo na jina la mnunuaji. Risiti yako ikutaje wewe, sawa? Iwepo na wewe, kuwe na jina lako. Watu wanakuwa na haraka sana, wanasema hizi mashine haziandiki, zile mashine zinaandika jina. Ukisema tu tulia vizuri, uandike, utaandikiwa jina, ikibidi na tini yako kama unaikumbuka.
Aidha, Mwakilembe amesema kuwa adhabu kali itatolewa kwa wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao.
Kwa upande wa mnunuaji, ukikutwa una mali ulionunua dukani au bidhaa hauna risiti, basi adhabu yako wewe ni 30,000 au 20% ya thamani ya mzigo ambao umekutwa nao. Na pale pale kama umekutwa na mzigo wa shilingi 5,000 hujadai risiti, tunaangalia kweli huna risiti na wewe umekubali kwamba risiti sina, kuna kupoteza, lakini risiti huna kabisa, basi adhabu yako itakuwa ni 30,000 au 20% ya 5,000, yoyote itakayokuwa kubwa ndio utakayolipwa kama fine. Kwa hiyo 20% ya 5,000 si ni 100, 1,000. Tutalinganisha, tutaona hapana, 30 ndio inakufaa wewe. Lakini sasa umekutwa na mzigo wa milioni 1, 20% ya milioni ni 200,000. Kwa hiyo tutakutoza 200,000. Na wasihi wanunuaji, sasa ni wakati wa kudai risiti. Zamani ilikuwa ni milioni 1.5 mwisho kwa mnunuaji, lakini sasa hivi sheria imerekebishwa, imeangalia kwamba utalipa 30,000 kama mzigo 20% yake ni ndogo kuliko 30,000. Lakini wanunuzi, epukeni usumbufu kwa kutokudai risiti, kwa sababu risiti ndiyo njia halali ya kuthibitisha kwamba ulichonunua ni mali yako. Inahalalisha wewe kumiliki kitu. Sasa wewe umenunua redio dukani, hujapewa risiti, alafu unasema ni redio yangu. Ikipotea utafuatiliaje? Kwa hiyo hakikisha unadai risiti. Lakini risiti inatunza kumbukumbu za muuzaji, na hivyo inatuwezesha serikali kukusanya kodi iliyo sahihi. Asipotoa risiti, maana yake kodi au mauzo yote yanayohusiana na hiyo risiti hayataonekana popote Kwa maana hiyo atakuwa ameibia serikali. Na kuibia serikali maana yake amekuibia hata we mwenyewe. Kazi ya kodi ni kusaidia, ni kuwezesha serikali itekeleze majukumu yake ya kiraia, kutoa huduma mbalimbali, ujenzi wa barabara, mashule, hospitali. Saizi serikali inapambana na ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme mkubwa kabisa kule Rufiji. Bado tunaingia kwenye SGS na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe wazalendo, tuhakikishe kwamba kodi halali kwa mujibu wa sheria inakusanywa na serikali inafanya kazi yake. Kwa hiyo nisisitize, tutaendesha hili zoezi bila kikomo, usiku na mchana, kuhakikisha kwamba sheria ya kodi inatekelezwa kikamilifu.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Valentine John Mkinga. Kukusanya risiti ni moja ya serikali ambayo yani hapo atakuwa amefanya jambo la maana sana ili mapato yaingie serikalini, kwa sababu bila risiti serikali haiwezi kupata na mapato yake. Sema tu yani wananchi sisi wanajamii tunapoenda serikalini hata kununua bidhaa yote tupate risiti. Risiti ni ya muhimu sana, kwa sababu tutakuwa tumesaidia serikali kuingiza mapato yake, amekusanya mapato yake.
Naitwa Nelson Yolam Yohana. Mimi nafikiri wamefanya jambo jema la kudai risiti kwa sababu kila kitu kitakuwa kinaenda kwa uhalali.
Kivipi yani kihalali kivipi?
Kudai risiti maana yake hata kama mtu utakuwa umenunua bidhaa, kwa hiyo ni vizuri kuwa na risiti. Kwa hiyo sasa kama utakosa kuwa na risiti, wakati mwingine unaweza kuambiwa labda umeiba. Kwa hiyo ndio faida yake hiyo. Serikali itapata mapato yake halali kwa sababu vyombo vinavyotoa risiti inavyokuwa imeingia, nafikiri inaenda moja kwa moja, na huko wanakuwa vyombo vinatusaidia kujua kwamba leo imeingia mapato kiasi fulani.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua kuwa karibu zaidi na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV.